Okay, wale ambao mpo sambamba na mimi najua kabisa mmekuja tena kwenye hii hapa sehemu ya pili. Tuone jinsi gani tunaweza kuzimix hizi hapa vocal zetu ambazo tulizipani left na right kile kipindi ambacho kiliisha kabla hiki hapa. Ya, na leo tuenda kuzipani left na right. Ya, bila kupoteza muda, twende tukaone kwanza tangazo hili hapa kwa ufupi, then tukirudi tutazimix. Okay, kazi inaanza. Tuliona kile kipindi ambacho kiliisha tulizipanda left right na tukaweka vitu kama hivi hapa kukamilisha mzunguko wetu wa kupanda left na right, lakini mimi nitavitoa kwanza hivi hapa, nitavitoa alafu baadaye tuanze na zoezi la kuzimix. Vocals zinasikika hivi,
Hebu nyosha mkono wako mpendwa,
tulipane left na right. Najua kabisa siwezi nikafundisha tena hapa jinsi ya kupanda left na right, kwa sababu kama kweli wewe upo sambamba na mimi basi utakuwa ushakiona kipindi cha kwanza kabla hiki hapa. Lakini kama hujakiona, mimi nakushauri na kusihi nenda kakione kwanza, uone jinsi gani tulijifunza namna ya kupanda left na right na kuzifanya vocals zijae ziwe smooth. Cha kwanza kabisa nitakuja kwenye group langu hapa, nitafungua namna hii hapa.
upate bariki
Katika kuzitengeneza vocal hapa sisi tutaweka compressor hii hapa.
waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Yeah. Tutacompress namna hii hapo vocal yetu.
Hebu nyosha
Baada ya kucompress hivyo nitakuja nichukue kitu hiki hapa.
mkono wako
Nitachukua liq hii hapa.
mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Nitaangalia maeneo yenye uchafu baadaye nitayashusha. Hapa bado kuna wimbi fulani hivi linaharibu vocal, nitashusha namna hii hapa. Kwa mimi hapa anafanya kwa ajili ya kukufundisha tu, lakini wewe unaweza ukatulia na muda wako kabisa ukafanya zaidi ya hapa ninavyofanya mimi. Hapa mimi nakuonyesha kama njia tu ya kufix matatizo haya. Baada ya kuweka
Wahitaji
hiyo sasa tutakuja tuweke hii hapa. Hii hapa nitakuja nichukue preset hii hapa, preset hii hapa.
kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay. Baada ya pale sasa nitatafuta kitu kingine hapa.
Nitatafuta kitu kingine hapa ili kukamilisha zoezi letu hili hapa. Then ngoja nichukue kitu hiki hapa. CLA. Ngoja nichukue kitu hiki hapa, waga kipo vizuri sana yani. Mpaka pale upande wa group letu hapa tushamaliza.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa,
Nitazima reverb.
upate bariki waliowahitaji.
Nitazima reverb, lakini nitakuja hapa kwenye effects yangu hii hapa. Kwenye effects nitakuja nitaweka reverb ambayo mimi nitaipendelea kuiweka hapa. Naweza nikaweka reverb hii hapa. Then nitakuja nitatafuta preset moja hapa. Waga naipenda sana kuitumia. Kuna njia nyingi sana za kumix hizi hapa ni back vocal, hizi hapa za chorus. Kuna njia nyingi sana. Kuna njia nyingi sana. Kwa mimi siwezi nikakaa na njia moja tu ya kufundisha, inatakiwa nikupe kila aina ya njia. Kwa hiyo unaweza ngoja kwanza niachane nayo hii hapa reverb hii hapa, niachane nayo kwanza. Ngoja nichukue reverb simple sana, kwa sababu nikitumia reverb ngumu ngumu kama hizo zitawapa shida. Ngoja tutumie hata reverb hii hapa. Hii hapa. Lakini tutakuja tuchukue preset moja hii hapa range. Yeah, baada ya pale sasa tutakuja kwenye group yetu hapa, tutakuja tuisend reverb yetu hapa namna hii hapa. Tukiplay tutapata vocal inakuwa hivi.
Kwa mkono wako
Then bado nitaingia hapa, nitakuja niweke compressor hii hapa.
na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Hapa nitaipiga high full.
Hebu nyosha
Lakini hapa nitakuja niongezee kitu hiki hapa, kukata zile reverb ambazo yani zinakuwa zinaleta mwangu, yani kitu kama hichi hapo. Tunakata kwa kutumia hii hapa. Zipo nyingi tu, unaweza kutumia likiu nyingi
mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji. Kwa mkono wako
au tunaweza tukaiacha kabisa, tukaja tukaweka kitu tu hiki hapa, tukaja tukaweka hii hapa
na
ya. Baada ya pale tutakuja huku,
kujali kwako,
kuja kwanza reverb itulie, afu baadaye tusikilizane ya.
watu wapate.
Tukija kuplay na beat yetu,
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji.
reverb yangu nimeweka, then huku nikapunguza
Kwa mkono wako
ya. Nitatengeneza tena effects jana kuja kwa ajili ya kuja kuchukua kitu kingine hiki hapa. Nitachukua hiki hapa double 4 stereo hii hapa, naipenda sana, inafanya vocal zangu zijae sana. Sikiliza nitakapoenda kuisendi.
na kujali kwako, watu wapate kumwona
Inakusaidia sana kuziweka vocal mbele. Twende. Kwa hiyo tuirudishe hivi hapo, tutaibalance.
Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki
Ya, kitu kama hicho hapo. Mpaka pale mimi sina la ziada. Mpaka hapo unaweza ukamilisha kabisa mix yako ikakaa vizuri.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Ya, kumix vocal sio kutumia nguvu wala usitumie mambo mengi. Ni vitu vidogo tu ambavyo vitafanya nyimbo yako isikike vizuri.
Hebu nyosha
Tunaweza kuja kuangalia plug ambazo tumezitumia hapa ni plug chache tu, lakini nikitaka nizizime,
mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
before zilikuwa hivi. Baada ya kuacha compressor, yeah, ukitaka kujiunga kwenye group langu basi link iko pale kwenye description nimekuwekea pale. Unaweza kujiunga kabisa, utakuta kuna maproducer wengi sana zaidi ya 200, mtasaidizana mambo mengi, ushauri, kusaidiana plug, mambo mengi kibao. Lakini huruhusiwi kuweka link yoyote ile ambayo haihusiani na vitu ambavyo vinatufundisha katika group langu hilo. Lakini link kama wewe unafundisha basi unaweza ukatuwekea link zako tukajifunza kumix au kupiga beat au kufanya mambo mengine ya music. Lakini usituwekee link eti una nyimbo wako eti tu subscribe. No, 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 no. Sijaruhusu hizo link, sijaruhusu kabisa. Kuna msaada mingi sana, unaweza kutengeneza nyimbo yako ukatupa kipande tukasikiliza tukatoa maoni. Alafu kuna kusaidizana plug, kuna kuchangia MB au kiasi kidogo cha pesa maisha yakasonga, link iko pale, au unaweza kunicheck kwa namba yangu inayopita hapo nikakuunganisha kwenye group langu. Sina la ziada. Naomba nikutakie siku njema.